Hivi siwape hicho kibegi huko nje, eh? Wacha bwabwaje mpaka saa ngapi? Midomo itaenda upande hivyo.
Kungekuwa kuna kitu cha kuwapa, ningeshafanya hivyo. Hivyo unafikiri kuna cha kuwapa? Kingekuwa kipo, ningeshafanya hivyo.
Nasikia mwenzangu kaenda kujifanya bubu. Baba una laana mbaya wewe. Utakufa vibaya.
We nani kakwambia? Eh? Ah, ni uvumi tu.
Uvumi. Yaani hapa nawaza kesho pakikuchwa na huyo mkweo mtaangalianaje?
Kwa mahali gani? Mke wangu mimi ni mmoja tu, Awadhi peke yake, ambaye nimekula hela yake ya barua. Huyu mwingine sijui mzungu koko sijui nini. Kwanza kibegi chenyewe hiki sikukuta hata shilingi 100. Hicho.
Sasa sikiliza, emfanya kukitupa nje hicho kibegi. Mimi nataka niende chooni. Hivi nilivyo na hasira zangu, nikitoka hapo nikamkuta mtu sio anabwabwaja bwabwaja, nitawatia mimbata hapo vyombazani. Kwa taarifa yako, mama yake anajua mkwewe minoti ilijaa kibao, na wewe ndio umegobania. Sasa mfanya kwa rusha nje hicho kibegi chako. Mimi nataka niende chooni. Sije nikamtia mtu mimbata hapo kiombazani. Unanijua akili zangu.